Habari yako na Bwana Yesu asifiwe, wewe mtazamaji wa Promover TV. Nimefika mahali hapa anapofanyia mazoezi Goodluck Mumburi, na hii ni kwa ajili ya kuelekea in one live acoustic.
One in worship.
Karibu sana mtazamaji wa Promover TV, huyu ni Goodluck Mumburi na inawezekana si mwenyeji sana masikioni mwa watu, lakini pia hata machoni pa watu, lakini this time anakuja official. Karibu sana, mimi naitwa Pasco Kadushi, niko mahali hapa ndani ya jiji la Mwanza kwenye kanisa la Living Water Center Mwanza kwa Apostle Nice Mondegi. Niko na Goodluck Mumburi. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na right now ni yuko Mwanza. Mzaliwa wa Dar es Salaam ama
Nimezaliwa Kilimanjaro, nimekulia Dar es Salaam.
umekulia Dar es Salaam? Mtazamaji wa Promover TV, before hatujamfahamu Goodluck Mumburi, namba tusikilize ama tutazame kidogo akiwa na timu yake wakiwa wanafanya fanya mazoezi, tusikie vocal, tusikie mambo yanaendaje, alafu tuje tuketi tuzungumze zaidi. Au unasemaje Goodluck?
Bila shaka.
Mimi nikuache uketi mahali hapa ufanye fanye kidogo, alafu tunarejea.
Bila shaka.
Show us.
Oh, yeah. Jesus. I wonder where I see, all I see is you. It is you, it is you, God. I wonder where I see, all I see is you. It is you, it is you, God. I wonder where I see, all I see is you. It is you, it is you, God. I wonder where I see, all I see is you. It is you, it is you, God. I wonder when I hear, I wonder when I hear, all I hear is you. It is you, it is you, God. Oh, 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 oh.
Uwezo wako ni mkubwa sana, hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Na kwa nini hii kitu ni wakati mwafaka ama why imekuwa too late?
Imekuwa too late kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati mzuri zaidi kuliko wakati ambao sisi tunapanga.
Ndio.
Though tunapopanga kwa sababu anaishi ndani yetu, tunapanga pamoja naye, lakini ni vizuri zaidi kama unaamua wakati yeye amesema kwamba sasa ni wakati wa kufanya.
Okay. Una event na ndio sababu kubwa ya mimi nawe kutamani kushare na wewe baadhi ya vitu kwa wale ambao wanatazama sasa hivi.
Ndio.
Hii baada ni hebu tupatie experience itakuwaje? Iko vipi hii tunasikia live acoustic? How you mean kwa yule ambaye asifahamu?
Okay. Nimekuwa na shauku ya kumwabudu Mungu kwa muda mrefu kwa sababu sijawahi kufanya event peke yangu so far.
Ndio.
Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya event peke yangu. Kwa hiyo nilitamani nipate muda mwingi sana mzuri wa kumwabudu sana Mungu kuliko vile ambavyo wengine wamekuwa wakinifahamu na kuni experience kwa namna vile ambavyo wamenizoea siku zote.
Ndio.
Kwa hiyo nilitamani niwe na mziki wenye utulivu sana. That's why nikaamua kufanya live acoustic worship. Yeah.
Playlist yako itakuwa na nyimbo ngapi?
Playlist yetu sio nyimbo nyingi, it's almost 7 song. Yeah. Kama nyimbo 7 hivi.
Okay. Okay. Ina official pengine itafanyikia wapi?
Officially itafanyikia Almas Tower, ukumbi wa Almas Tower kwenye kanisa la Living Water Center chini ya Mtume Onesmo Ndegi.
Okay.
Yeah.
Mtu mwingine sasa hivi ndo anakutazama kwa mara yako ya kwanza, angetamani kumfahamu Goodluck Mumburi mpaka tunamuona hapa sasa hivi na anafanya mazungumzo na PK. You can share us kuhusu wewe labda, who is Goodluck Mumburi? Ni kama ulikuwa mafichoni, this time tunaona.
Yeah. Okay, mimi ni Goodluck Mumburi. Goodluck Mumburi ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu na nimeitwa katika eneo hili la sifa na kuabudu. Mungu ameniamini katika hilo kuwa kuhani wake wa sifa na ibada. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo pia. Lakini Goodluck Mumburi ni kijana.
Okay.
Yeah, ni kijana ambaye anamtumikia Mungu.
Okay.
Yeah.
Tunakupataje kwenye platform zako?
Kwenye platform zangu ukiingia Instagram unatumia Goodluck Mumburi, ukiingia YouTube unatumia Goodluck Mumburi, ukiingia Facebook unatumia Goodluck Mumburi, unanipata.
Before ushakuwa na nyimbo zako labda uko kwenye kurasa zako, pengine mtu anaweza kaingia na akakutana na kazi zako.
Of course. Yeah, ukiingia YouTube utakutana na nyimbo yangu inaitwa Sawa Sawa. Yeah, Sawa Sawa ni wimbo ambao namfurahia Mungu kwa kuufanya ule wimbo.
Yeah. Kwa ni wimbo mmoja tu ambao okay.
Of course.
Lote lile kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi kuelekea kwenye itakuwa ni usiku, event inafanyika usiku.
Of course, usiku.
Okay. Kwanza saa ngapi?
Kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 4.
Mpaka saa 4. Okay. Lote lile pengine kwamba anakutazama sasa hivi pengine hatujaligusia kwa sababu sio officially sana kupata mazungumzo mengi kupiga story. I know baada ya hii event tutakutafuta siku moja tupige story kwa ukubwa zaidi, tufahamu, tukuchimbue mambo ya historia huko ya maisha na mashule shule huko mpaka hapo ulipofika. This time this is official kwa ajili ya kuelekea kwenye event kubwa kabisa. Umesema itafanyika Almas Tower.
Almas Tower, floor ya 6.
Floor ya 6. Almas Tower ipo karibu na eneo gani hasa Mwanza?
Almas Tower iko karibu na CCM Nyamagana.
CCM Nyamagana. Okay.
Opposite na Mipa Hotel, opposite na roundabout ya Pamba Road.
Okay. Ni eneo ambalo linafika kirahisi.
Nafikika kirahisi.
Kwa wale wengine ambao inawezekana hawajawahi kutambua kabisa before, waambie jambo lote la mwisho alafu tusepe mahali hapa.
Wapendwa, nichukue fursa hii officially kabisa kuwakaribisha kwenye ibada ya One and Worship ambayo itaongozwa na mimi Goodluck Mumburi pamoja na watumishi wengine ambao Mungu amenipa neema kufanya nao kazi. Tutakuwa na Jillian, tutakuwa na Gladys Yame, tutakuwa na Beda Andrew from Dar es Salaam, lakini pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu Elia Mtishibi. Kwa hiyo karibu sana mahali hapa, hapana kiingilio kabisa kwenye ibada hiyo. Hakuna kiingilio chochote kitakachokuwa kinakusababisha wewe kuingia isipokuwa ni wewe na moyo wako wa ibada. Tukiwa pamoja tuje tumtukuze Mungu. Lakini tu nikukumbushe kwamba pendeza ili Mungu aje kuabudiwa katika uzuri, katika uzuri, kwenye kupendeza na kwa utakatifu.
Bwana huyu ni Goodluck Mumburi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mwanza, Tanzania. Ijumaa hii ya tarehe 6 ya mwezi wa 5 2022 anakaa kwenye history. Kwa hiyo mkazi wa Mwanza na mikoa mingine yote ya jirani, inawezekana upo Geita, upo Shinyanga, upo Mara, unaweza ukafika kwenye huu usiku wa masaa 4 ambayo yameshiba, ndio tubarikiwe pamoja naye. Naamini ana vingi vizuri zaidi. Umemsikia kidogo hapo akifanya mazoezi pamoja na timu yake. Naamini umeenjoy kitu fulani hivi. Sijasahau kitu kimoja, nimesahau kitu kimoja Goodluck. Tumeona kwenye hapa mazoezi umefanya kidogo, umeimba kwa Kiingereza. Tutegemee kwenye playlist zako kuona nyimbo za Kiingereza hizi ama itakuwa ni surprise?
Acha iwe surprise.
Hiyo surprise.
Mungu atukuzwe.
Mungu wa mbinguni akubariki sana, tunakupendeni sana. Mimi naitwa Pastor Kadushi PK, Shalom.